Karibu katika episode ya 10 na ya mwisho ya recap yetu nzuri. Kama bado hujatazama sehemu ya 9, basi hakikisha unagusa hicho pop up kinachotokeza juu kabisa upande wa kulia mwa screen mwako ili tuweze kwenda pamoja. Lakini kama bado hujagusa alama ya kusubscribe, fanya hivyo ili tuweze kwenda sawa. Episode ya 9 ilihitimisha na Mwamba Black kuweza kukuta mwili wa jamaa mmoja anayefahamika kama Kim, na kwa bahati mbaya ni kwamba baada ya kuuona mwili huu alijikuta anatokwa na machozi. Kumbe jamaa alikuwa ni binadamu na alibadilika kuwa malaika mtoa roho. Hii ilikuwaje? Miaka 20 iliyopita Malaika Black ambaye kipindi hicho alikuwa anafahamika kama Kim akiwa ni mtoto mdogo sana aliweza kumshuhudia yule mwamba anayefahamika kama Chen ambaye amefariki siku za hivi karibuni akiwa anamuua mtu katika maeneo ya maficho, na kwa bahati mbaya tukio hili aliweza kulishuhudia bidada mrembo anayefahamika kama Sangyan, mpenzi wa sasa wa Mwamba Black. Ila kwa bahati iliyo mbaya yule muuaji anayefahamika kama Chen aliweza kufanikiwa kumuona bidada Sangyan na akaanza kumkimbiza, lakini wakati huo huo Mwamba Kim ambaye ndio Black wa sasa alitamani kwenda kumsaidia bidada, na kwa kuwa umri wake ulikuwa ni mdogo ilikuwa ngumu sana kupambana na hili jibaba. Moja kwa moja akawa amelirekodi video na kuliambia kwamba kama utamfanyia kitu kibaya kitu chochote bidada Sangyan, basi na kuahidi kwamba nitakwenda kuvujisha video hii. Mzee Yang Chen alicheka sana na kusema kwamba nitakwenda kumuua bidada Sangyan na pia nitakuja kukuua na wewe. Kwa ndaua mmoja baada ya mwingine na hiyo video ndaichukua. Lakini ghafla tu baba yake na bidada Haran akawa amejitokeza katika wakati huo. Kumbe bana baba yake na bidada Haran alikuwa akimjua Mwamba Kim ama huyu Black. Kamsaidia kwa kumpiga sana huyu Chen. Sasa baada ya Mwamba Chen kuweza kukimbia akawa amebakiwa na Kim. Akawa anamuuliza Kim nini ambacho kilikuwa kimejili, lakini kabla hata Kim hajaweza kujibu akawa amepigwa katika eneo la kichwa. Baba yake na bidada Haran baada ya kushuhudia kwamba mtoto Kim ameweza kupigwa katika eneo la kichwa, basi akaanza kumkimbiza huyo mtu aliyeweza kuwamshambulia. Moja kwa moja bana, mdogo wake na Mwamba Kim alikuwa anafahamika kama Mugeng, ambaye tunakumbuka kwamba alikuwa ni afande Mugeng. Sasa kipindi hicho cha udogoni alikuwaga na ugonjwa wa moyo. Kitendo cha kushuhudia kwamba kaka yake Kim ameweza kushambuliwa katika eneo la kichwa kilimshangaza sana na akajikuta anapoteza fahamu. Baada ya kumbukumbu za Mwamba Kim kuweza kurejea, moja kwa moja akatimba katika kituo cha simu na hapa akawa anampigia simu mama yake wa kambo. Kwa hiyo mama yake wa kambo alikuwa ndo mama yake na Mwamba Mugeng. Moja kwa moja mama huyu akakimbia na kwenda kumsaidia huyu mtoto wake ambaye anafahamika kama Kim. Lakini kwa bahati iliyo mbaya akapokea simu tena kwamba mtoto wake sasa wa kumzaa ambaye anafahamika kama Mugeng anaumwa ugonjwa wa moyo, na kama asipopandikiziwa moyo mpya ndani ya masaa 24 basi atakwenda kupoteza maisha. Sasa mama yake na Mwamba Mugeng basi moja kwa moja akawa amemtazama huyu mtoto wake wa kambo anayefahamika kama Kim, akafikiria hivi, siwezi nikatoa moyo kutoka kwa huyu kumhamishia yule mwingine. Moja kwa moja akampeleka hospitalini na kumtoa moyo. Kisha akawa ametengeneza ajali feki kwa kumchukua Mwamba Kim na kumweka ndani ya ile gari na kisha akamtupia katika eneo fulani hivi la bahari. Na kutokana na kwamba Mwamba Kim alikuwa ameuliwa bila hatia, basi yeye akupelekwa kuzimu kabisa, akabadilishwa na kuwa malaika wa kifo. Lakini kitu pekee ambacho alikuwa ameondolewa katika akili yake ni zile kumbukumbu za matukio yake ya zamani, akaambiwa kwamba hizo anatakiwa asizikumbuke. Kwa hiyo Mwamba alikuwa ajui kwamba yeye kifo chake kilikuwa kimesababishwa na nini. Sasa siku ya leo ameweza kujua ukweli, alijichukia sana na hasa huu mwili ambao alikuwa ameuvaa. Kumbe bana, huu mwili alikuwa amehamishiwa tu na mtu. Anza kujilamba risasi ili aweze kufa, lakini kwa bahati mbaya hawezi kufa kwa sababu yeye ni malaika mtoa roho. Kitu kibaya ni kwamba akiwa katika ule ule umbile la malaika mtoa roho alikuja kuingia kwenye mwili ambao ndani yake kuna moyo wake. Kwa ni kama alikuwa amejirudi katika mwili wake ule ule aliyokuwa nao kabla. Funga safari na moja kwa moja kwa mama yake wa kambo, na kisha akamwambia kwamba mama, ni kwa nini ulichukua moyo wa Kim na ukanipatia mimi ambaye ni Mu? Kumbuka hapa anamzuga tu mwanamama. Mwanamama haelewi kabisa kwamba huyu anayezungumza naye ndio Mwamba Kim, lakini bahati mbaya ni kwamba mama akafunguka ukweli na kusema kwamba kama nisingekupatia moyo basi ungekufa mwanangu. Mama kutaka kabisa maongezi mengi, moja kwa moja akatimba katika mageto ambayo alikuwa akiishi Mwamba Mugeng, na hapa akaanza kuchunguza, lakini aliweza kubaini kwamba kulikuwa kuna laptop ambayo ndani yake ilikuwa na video. Hii video inaonyesha kwamba Mu alikuwa akiujua ukweli kwamba yeye ana moyo wa kaka yake. Hata kuna siku rafiki yake wa karibu anayefahamika kama Ganu aliweza kuzikuta hizo dokumenti za asili, kitu ambacho kikamuumiza sana Mwamba Mu. Kampiga sana rafiki yake na kumwambia kwamba kama siku moja utakuja kutoa siri hii basi naahidi kwamba nitakuua. Baada ya Mwamba kupata ushahidi mzima, sasa akataka kujua ni nani ambaye alikuwa amempiga risasi siku ile mpaka yeye akawa anataka kupoteza maisha. Ghafla tu akiwa katika dimbwi kubwa la mawazo, ikawa inatangazwa taarifa ya habari kwamba yule mgombea wa urais sasa anakwenda kuchukua kiti si muda mrefu. Sasa Mwamba akaona kwamba ni vyema itafute ile video ambayo inamuonesha akiwa anambaka bidada Sangyan ili aweze kumtia hatiani. Akaelekea mpaka katika majumba fulani yaliyotelekezwa ya zamani sana, lakini bahati mbaya alipofika katika maeneo haya akashangaa kukutana na bidada Harang. Akawa anamuuliza umewezaje kufika eneo hili na umelijuaje? Bidada Harang ikabidi kumsimulia Mwamba kwa nini ameweza kulijua hili eneo. Anasema kwamba alipokuwa mdogo siku moja aliweza kumshuhudia baba yake akiwa anatoka moshi mweusi. Aligundua kwamba baba yake atakuwa katika shida. Haraka sana akawa anamfuatilia kila sehemu anayokwenda. Mwisho wa siku baba yake alikuja kufanikiwa kuingia ndani ya mjengo huu, lakini alipoingia tu alishangaa kuona kwamba ule moshi mweusi ulikuwa unaendelea kutoka, lakini alikuta hapa chini kuna bunduki na hii bunduki haikuwa ya mtu mwingine bali ya baba yake. Bidada Harang akawa ameiokota ile bunduki na kisha moja kwa moja akawa ametimba katika maeneo hayo akitaka kukilenga kile kivuli ambacho kinamzunguka babake mara kwa mara, akiwa anakihofia kwamba kingeweza kuyachukua maisha ya babake. Lakini alipoweza kufatua ile risasi, kwa bahati iliyo mbaya ikaenda kumlenga mwamba Kim. Kipindi kile ni mtoto. Kwa hiyo kipindi kile jamaa anapigwa risasi ya kichwa ilikuwapo ni kwa sababu ilitokea katika mikono ya bidada Haran. Alipogundua ukweli kwamba kipindi cha udogoni ile risasi alikuwa amepigwa na bidada Haran, kichwa mpaka kikaanza kumuuma. Sasa bidada kana shangaa, wewe mbona unasema kichwa kinakuuma, kuna shida gani? Kwamba akaja kujua kwamba pindi bidada atakapokuja kugundua kwamba yeye ndo alikuwa ameweza kumpiga na risasi, basi hii kitu itamuumiza sana bidada na huenda akajikuta anajisikia vibaya sana. Sasa akaamua kuanza kujisogeza mbali na bidada, akaanza kumwambia kwamba malaika mtoa roho hawezi kuwa na mahusiano na binadamu, naomba utoke mbele yangu. Mamkwe alipozipata habari kwamba eti mtoto wake ameachika kizembe namna ile, moja kwa moja akabidi kumfuata mkwe wake na kumwambia kwamba kwa nini umeweza kumwacha mwanangu? Lakini jamaa akasema kwamba anahitaji kuishi maisha ya amani, kwa sihitaji kuishi na mtoto wako. Ama akampasha umbea kwamba bana, mwanangu kule hali yake sio nzuri na huenda atajifikiria kufanya maamuzi mabaya, fanya haraka ukamsaidie. Ni kweli kabisa, huku nyumbani bidada alikuwa anajifikiria kuweza kujiua, akawa amechukua kitu chenye ncha kali anataka kujitoboa macho yake. Mwamba Black akawa ametimba dakika hizo hizo na kuweza kumsaidia bidada asiweze kujiua, kisha akamwambia kwamba awe na amani tu, watakwenda kuishi pamoja. Karudi kule nyumbani ambako alikuwa akiishi Mwamba Mugeng, kisha akaanza kuvunja vunja kila kitu kinachoonyesha ushahidi ya kwamba moyo wake uliweza kubadilishwa. Akajitokeza malaika mtoa roho mkuu akasema kwamba kwa nini unavunja ushahidi huo? Black akasema kwamba ninahitaji kuishi kama Mugeng, sihitaji bidada aje kujua kitu chochote kile kwamba amewahi kunipiga risasi nilipokuwa mdogo. Kwa nataka nibakie katika utambulisho wa Mwamba Mugeng ili tuendelee kupendana na bidada. Kiongozi wa malaika watoa roho akuzungumza jambo lolote, alikaa kimya tu. Siku ya leo alikuwa ameambatana na bidada Haran kuelekea katika hospitali ya daktari mmoja mtaalamu kweli kweli. Kisha yule daktari akawa amefanya scanning ya kichwa na kugundua kwamba ndani ya kichwa cha Mwamba Kim kuna risasi. Akasema kwamba hii inaweza ikawa na athari kidogo katika mwili wake, so ni vyema akaweza kufanyiwa upasuaji na kuweza kupata matibabu ya kudumu. Mfuata bidada na kumwambia kwamba anahitajika kuelekea nchini Marekani akafanyiwa matibabu, kisha baada ya hapo atarudi na kuendelea kuishi pamoja. Lakini baada ya hapo tu akaondoka na kuelekea kwa bidada Sangyang na kumwambia kwamba una ratiba yote ya kuelekea nchini Marekani? Lakini bidada Sangyang akasema kwamba sitoenda nchini Marekani mpaka siku nitakayokuwa nimemuumbua huyu mgombea wa urais. Hapo ndipo nitakuwa na uwezo wa kusafiri kwa amani kuelekea nchi yoyote ile. Lakini Kim alipomsikiliza bidada akasema kwamba utakalokuwa umelipanga basi likatimie na likawe na mafanikio, lakini mimi naomba ukamwangalie mama yangu kwa sababu muda mwingi anakujua wewe. Kumbe mama yake na Kim bado yupo duniani na wakati mwingi alikuwa akiangaliwa na huyu bidada Sangyang. Ni kabla ya kusafiri kuelekea popote pale duniani, moja kwa moja akaamua kwenda kwa mwamba anayefahamika kama Gangwoo. Akamwambia kwamba najua kwamba wewe sio Gangwoo bali wewe ni Sidong ambaye uko ndani yake, na kwa sababu Gangwoo aliweza kuuliwa zamani sana na mwamba Mugeng baada ya kugundua ukweli kwamba Mugeng ndani yake ana moyo wa mwamba Kim. Kwa hiyo wewe uliyepo ndani hapa ni mwamba Sidong ninayekutafuta muda mwingi. Sawa sawa na vile ambavyo mwamba alikuwa ameweza kuzania. Ni kweli kabisa, kumbe Sidong ndio alikuwa ndani ya mwili wa mwamba Gangwoo. Basi bana, baada ya hapo jamaa akawa ametoka na kuanza kuomba msamaha akisema kwamba naomba usinipeleke kuzimu, nahitaji kuishi duniani. Mwamba akamwambia kuwa hata lengo la kukutafuta haikuwa kukupeleka kuzimu, bali nataka ukamtunze na kumlinda bidada Haran katika maisha yako yote, ili bidada Sangyang aweze kuishi kwa amani. Kumbuka kwamba bidada Sangyang anaamini kwamba pindi atakapokuja kuiomboa maovu yote ya huyu mgombea wa urais, basi ndo atapata amani. Lakini mwamba Black yeye akataka kwenda kumteketeza kabisa mgombea wa urais. Alipofika ofisini kwake akashangaa kuona kwamba mgombea wa urais kitambo sana alikuwa amejitia kitanzi na amekufa. Lakini swali likawa kwamba huyu mwamba aweze kujiua tu kirahisi yeye mwenyewe? Hapana. Wakawa wanajadiliana na huyu Ganwoo na wakasema kwamba lazima kuna mtu ambaye ameweza kumuua huyu mgombea wa urais. Moja kwa moja akaelekea mpaka katika ile nyumba ya mgombea wa urais, kisha akaanza kutazama haya mazingira na akaja kugundua kwamba kipindi cha zamani sana, kumbe yeye Kim alikuwa na urafiki na huyu Ganwoo. Katika nyumba ya mgombea urais walipoweza kufika siku moja wakiwa wadogo, walikuja kugundua kwamba bidada Sangyang alikuwa akibakwa na huyu mgombea urais, na wakachukua ile video na moja kwa moja akaenda kuificha sehemu, lakini waliporudi tena kwenda kuitazama wakagundua kwamba ilikuwa imechukuliwa. Na mwamba Kim akaanza kupata shida kwamba ni nani ambaye ana uwezo wa kwenda kugundua sehemu ambapo kitu kilikuwa kimefukiwa. Ikabidi kuanza kufikiria nani huyo, nani huyo. Hatua ya mwisho akaja kugundua kwamba bidada Haran ana uwezo wa kuingilia kumbukumbu za mtu na kugundua kitu kilipo. Kwa hatua ya mwisho akaja kugundua kwamba bidada Haran ndiye ambaye ana ule mkanda ambao unaonesha picha ambazo zinaonyesha kwamba bidada alivyokuwa kibakwa. Kama alivyokuwa akiwaza mwamba Kim, ni kweli kabisa, kumbe bidada alikuwa ametekwa na huku amewekwa katika swimming pool ambayo ndani yake ilikuwa haina maji, na watu wote ambao walikuwa wanatetea haki katika mji huu nao walikuwa wametekwa pia. Na mtu ambaye yuko nyuma ya matukio haya yote bana, kitu cha kushangaza, kumbe alikuwa ni meya wa jiji. Akamweleza wazi bidada kwamba ameweza kufariki mgombea wa urais, na ili kuwe na sababu maalum ya yeye kuweza kufariki lazima ule mkanda uwepo, na tuseme kwamba ameweza kujiua kwa sababu ya ule mkanda wake hakutaka uweze kutapakaa. Kwa hiyo ni muhimu sana ukatupatie huo mkanda ili sisi tuweze kumuumbua huyu mgombea wa urais na tuchukue nafasi yake. Dada Harang akaeleza wazi kwa kusema kwamba hawezi kamwe kuwapatia ule mkanda hata siku moja. Basi wakasema kwamba kabla ya wewe kufa basi watakufa hao watu wasiokuwa na hatia. Wakaanza kupigwa marungu ya kutosha. Ni hata watu wasio na hatia na wenyewe pia wakawa na Anamwambia bidada asisubutu kuongea ukweli wapi ule mkanda ulipo, ni bora wakafa lakini wakiwa wanatetea haki. Dakika za mwishoni sana walikuja kugundua kwamba hapa bidada hawezi kabisa kuongea kwa sababu anatiwa moyo na hawa ndugu. Kaanza kujaza maji katika swimming pool ambayo bidada alikuwepo, na kisha akawa amechukua waya mbili na kusema kwamba tutakwenda kukuteketeza kwa kukurushia nyaya mbili za umeme, utakwenda kufa ndani ya hiyo swimming pool. Ongea ukweli ni wapi ule mkanda ulipo. Lakini bado bidada hakutaka kuongea. Wakazichukua zile nyaya mbili wakazirushia katika maeneo ya swimming pool. Kabla hata sijaweza kutua, kuna mtu akaonekana kuzima umeme. Walipogundua kwamba hakuna kinachoendelea, wakashtukia kwamba lazima kuna shida hapa ndani ya nyumba hii. Hakuwa mwingine bali alikuwa ni baba la baba Mwamba Kim, kwa jina jingine unaweza kumuita Black ama unaweza kusema Morgan. Huyu jamaa bana aliweza kuwatembezea kichapo watu wote ambao walikuwepo katika mitaa hii, na hatua ya mwisho alikwenda kumalizia yule mtu ambaye anafahamika kama Mysterious Man. Baada ya kuwamaliza hawa machawa wote, baada ya hapo Mwamba katimba moja kwa moja sasa mpaka kwa huyu meya aliyekuwa akitamani sana nafasi ya urais, kisha akawa amemnyoshea bunduki kichwani. Hatukuoneshwa nini kilichokuwa kimejili, lakini hii ilikuwa ni kifo. Dada Haran baada ya kuponea ponea kufa katika ile swimming pool, basi siku ya leo alijikuta tu anaamkia katika maeneo ya hospitalini. Mama yake mzazi akawa ametimba katika maeneo haya akimletea picha ya Mwamba Kim akisema kwamba nimeelekea nchini Marekani, kama nikishapona basi nitakuja kukurejea tena na tutaendeleza upendo wetu. Upande wa pili tunaonyeshwa kwa yule mamake na Mwamba Mugeng alikuwa akijilaumu sana kwa kitendo cha kuhamisha moyo wa Mwamba Kim kwa kumhamishia Mwamba Mugeng. Maamuzi yake ya mwisho yalikuwa ni kunywa sumu. Basi akawa amekunywa sumu na kupoteza maisha. Lakini alipokuwa anakufa aliandika ujumbe kwa kusema kwamba niliweza kumuua mtoto anayefahamika kama Kim, kisha moyo wake nikampandikizia mwanangu ambaye anafahamika kama Muge. Dada Harang akaja kugundua kwamba kumbe ile siku amefyatua risasi hakuwa amepiga kivuli, bali alikuwa amempiga Mwamba Kim. Dada kitendo cha kugundua kwamba aliweza kumuua mtu kipindi cha udogoni kilimuumiza sana na kisaikolojia ikawa imemharibu kabisa. Akajifikiria kwenda kujiua katika lile eneo ambalo Mwamba Kim alikuwa ametupiwa baada ya kuweza kutolewa moyo wake. Kwa upande wa pili, kumbe Kim hata hakuelekea huko nchini Marekani, bali alikuwa ameletwa katika kiti cha adhabu kwa kitendo cha kuweza kuwasaidia binadamu wakati yeye ni malaika mtoa roho, na adhabu kubwa ilikuwa Mwamba Kim atafutwa kumbukumbu katika watu wote, na yataminika kwamba Kim hajawahi kuwepo katika dunia kutoka ilipokuwa imeumbwa, na hiyo ndo adhabu kubwa ambayo mtu anapofanya makosa kama ya Kim anapewa. Mwamba akalamba kiti cha adhabu, na dakika hiyo hiyo bidada Haran alikuwa anataka kujiua. Ghafla tu kumbukumbu zote zikasaulika kuhusiana na mtu anayefahamika kama Kim kwamba aliwahi kuwepo duniani. Ule uwezo wa bidada kuweza kuona mashetani nao ukawa umepotea, ama ambavyo Mwamba Sudong alikuwa amemwahidi Kim kwamba atamtunza sana bidada Haran, na ni kweli kabisa aliendelea kumtunza mpaka walipoweza kufikia uzee. Katika uzee huu bidada Haran leo alikuwa amepokea zawadi fulani, na hii zawadi ilikuwa ni kamba fulani nyekundu ambayo aliwahi kumpatia Mwamba Kim kipindi cha udogoni. Siku ya kesho yake bidada Haran moja kwa moja akatimba katika maeneo fulani hivi ya barafu, akajianika pale na mwili wake ukaiacha roho. Baada ya kufa tu nafsi yake ilipoweza kuchomoka, mtu wa kwanza kumwona alikuwa ni Mwamba Kim. Akarudia tena kumfunga ile kamba aliyokuwa amemfunga kipindi cha udogoni, na sasa akamwahidi kwamba tutakwenda kuishi milele katika mwili usioharibika. Kufikia hapo maisha ya wawili hawa wakiwa wanapendana hapa duniani ndiyo yalikuwa yananihusu, lakini hayo maisha ya ahela mimi bado siyajui, kwa sitakuwa na haki ya kuletea rikapu zaidi. Niseme kwamba tumefikia ukomo wa tamthilia yetu na tukutane katika vigongo vingine vikali. Nakumbusha tu kwamba baada ya kazi hii kufikisha like 100 na tutatoa kazi mpya kabisa ambayo itakuwa na vipande viwili tu, lakini ni moto wa kuotea mbali.